Jumuiya ya nchi za Afrika, Caribbean pamoja na Pasifiki zimeazimia kuandaa mpango mahususi utakaoziwezesha kuwa na mshirika wa kibiashara na jumuiya ya nchi za Ulaya ili kuondokana na fikra tegemezi ikiwemo misaada na huruma kutoka katika nchi za bara la Ulaya.
Rais wa jumuiya hiyo ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi ameyasema hayo wakati akifunga mkutano wa siku tatu wa 111 wa baraza la mawaziri wa jumuiya hiyo uliofanyika Dodoma kwa njia ya video.
Ni wajibu wetu sasa kujenga moyo wa kujiamini, moyo wa kujitegemea, moyo wa kuthubutu na kutumia rasilimali watu tulionayo, kutumia masoko tulionayo, kutumia nyenzo zilizo nazo ili Afrika, Caribbean na Pacific tuwe imara. Katika biashara, lengo letu sasa sio kupewa upendeleo, ni bali kuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa ambazo sisi wenyewe tutazitumia, lakini pia tutaweza kuziuza katika nchi za nje tayari zikiwa bidhaa na sio malighafi.
Profesa Kabudi ameongeza kuwa ni wakati wa sasa wa nchi za Umoja wa Ulaya na dunia kufahamu kuwa Afrika haistahili kuendelea kuwa bara linalodharauliwa, kunyonywa na kuporwa mali zake na kutegemea hisani na misaada, bali itambulike kuwa Afrika inataka biashara ya haki na kuitaka jumuiya ya nchi za Afrika, Caribbean na Pacific kushikamana na kushirikiana badala ya kuendelea kuwa na fikra tegemezi.
Kwa miaka mingi ushirikiano kati ya Afrika, Caribbean na Pacific umejikita zaidi katika kupewa misaada, umejikita zaidi katika kuhurumiwa, lakini pia umejikita zaidi katika sisi watu wa Afrika, Caribbean na Pacific kuwa na mtizamo tegemezi kwa nchi za Ulaya. Wakati sasa umefika na tumekubaliana kwamba pamoja na kushirikiana na nchi za Ulaya, lakini sasa tutaangalia wabia wengine nje ya Ulaya.
Akizungumzia maazimio yaliyofikiwa katika mkutano huo, Profesa Kabudi amesema wamekubaliana kukamilisha mkataba mpya wa ushirikiano kati ya nchi hizo na Jumuiya ya Ulaya ambao unatarajiwa kutiwa saini katika mji wa Apia huko Samoa katika visiwa vya Pasifiki mwaka 2021. Mkutano huo wa siku tatu wa 111 wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Nchi za Afrika, Caribbean na Pacific umeongozwa na Tanzania ambaye ndiye rais wa jumuiya hiyo kwa sasa, ambapo kutokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 umelazimika kufanyika kwa njia ya mtandao, huku wajumbe 79 ambao ni wanachama wa jumuiya hiyo wakiwa katika nchi zao. Kiripoti kutoka Channel 10 ni Kibwana Dachi.
Asante sana Kibwana Dachi kwa taarifa.